Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amejitokeza na madai chungu nzima kutokana na matukio ya siku ya Jumapili. Gachagua akidai kuwa maafisa takriban 100 walikuwa wameamrishwa kumwandama alipokuwa anatoka eneo la Gatanga.
This squad was armed to the teeth and hooded and with masks to conceal their identity because of the heinous acts they wanted to commit on us.
Akidai kulikuwa na njama za kumtilia sumu ili kuhakikisha anapooza fikra zake pamoja na kuweka bunduki katika msafara wake ili serikali ipate sababu ya kumshtaki. Akisisitiza kuwa Rais Ruto ametoa amri ya kuwa walinzi wanaomlinda wanyang'anywe silaha ili kumwacha pweke.
About 2:30 p.m., we received further intelligence from the deployed patriotic officers who are not in agreement with the evil mission that they had clear instructions to plant arms and weapons in our convoy to provide evidence to arrest us and get evidence that they could charge us with in court. The killer squad was joined by their counterparts who are highly trained in the use of biological weapons. Their instructions were to poison me through inhaled chemicals that would paralyze my brain within 3 months. This was the intent and the purpose of the whole operation.
Ameongeza kuwa iwapo kuna kosa lolote ambalo amelitenda, ameitaka serikali kumkamata.
If the government knows that I've committed a crime known under the laws of Kenya and identified in the penal code, they know all my homes. And I'm here. They know my Wamunyoro home. They don't need to relay me on the road. Let them just come here, and if we have committed a crime, they can come and arrest me and take whatever action that they want to take.
Na kutokana na matamshi yake kuhusu matukio yaliyotokea mwaka 2007, Gachagua amesema kuwa alikuwa anaitahadharisha IEBC kuhakikisha wanatekeleza uchaguzi wa huru na haki mwaka 2027 ili kuzuia yaliyotendeka mwaka 2007 kujirudia.
This was a precautionary statement and not incitement. It is based on historical facts and past electoral experiences of 1992, 1997 and 2007 controversial elections that we must have a free and fair election in 2027. It is my civic duty as a leader to remind IEBC, all agencies and institutions charged with election management that they must deliver free, fair, verifiable and credible election.